Lombaka wimubwela alamo auno maa ubisi yao ulombele netu niwechi na mango tato nasomenwa alamo ake tutango usomya kidogo ama himu ichichi tumutendani bwe mwakole manga mbenu bose bawula hanu wichoto watelecha uno mambo lumbaka uno mambo ule mambo wako mwana wa omaushina bacha mtomuchunge iye ayo luwechi nikene bwe bino bile bisomo bibele tule museba hano lumbaka lwa uno mambo natomokanya balya boss yanja elyekolo yanja luyelo mpaka busuku ila longe busuku bwa ya bino longe esomo yalela bali omuchunge neto wichotolecha wichoto watelecha no mambo ili toche wa ishia tomokanya mbato bo shina bacha ibanda kulebo mena ama shina bacha ibanda kula bibosi biye amena lumbaka ibe kila wa omwa weto aikelele nao vivyo tumotani bomwakole manga longe manga lumbaka uno mambo bimwacho utu watelecha ili toche wa mwisho mbemba nene we msayo muchunga taona bashibela shichi mpaka usambeleche misayo ibele washibele shichi ibile uno mambo kila mtu omiyino onga omiyino onga omiyino mwabashi yocha ishia nde toshebe mima totekene ele alamu auno maa jisi byalama nombala na msenge mpaka byashika bulamu ama byatoshika niwechi.
Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, kwa niaba ya familia tunakwenda kusoma maisha ya marehemu, na maisha ya marehemu tutaisindikiza na andiko katika Biblia. Tutasoma andiko la Ayubu sura 14 mstari wa kwanza hadi wa pili. Biblia inasema hivi: mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Mbili, yeye huchanua kama vile ua, kisha ukatwa, ukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Amen. Tunasoma hotuba fupi ya maisha ya marehemu. Kuzaliwa. Marehemu alizaliwa hapa Tanzania Nyarugusu tarehe 31 mwezi wa tatu mwaka wa 2007. Na baada ya kuzaliwa marehemu alipewa majina yafuatayo. Marehemu aliitwa Oana Victorina Kalenga wa jamaa la Bashimiaka Bashitando, nyumba ya Bashimtabi. Wazazi. Baba ya marehemu aliitwa Kalenga Kenas wa jamaa la Bashimiaka Bashitando, nyumba ya Bashimtabi. Baba yetu huyo hayupo tena hai, ametutangulia mbele ya haki. Mama yake anaitwa Mwashite Tabisengwa wa jamaa la Bashimuma, nyumba ya Bashimatembe. Mama huyo bado yupo hai. Masomo. Marehemu alisoma shule la msingi ku Epe Hekima na akafanyikiwa kumaliza kidato cha sita na kupata certificat de fin d'études primaires. Baada ya hapo marehemu aliendelea kusoma shule la sekondari ku Lycée de la Paix na akaishia kidato cha nne cha sekondari. Zamani ilikuwa inaitwa 4e des humanités pédagogiques, kwa sasa inaitwa 2e des humanités pédagogiques. Ndoa. Marehemu aliolewa na mme wake aitwaye kwa jina la Asungile Mbonga wa jamaa la Bashiminji Bashimwabi, nyumba ya Lomanya. Kuzaa. Marehemu pamoja na mke wake walifanikiwa kuzaa, pardon.
Marehemu pamoja na mume wake walifanikiwa kuzaa watoto wawili. Tunaendelea. Marehemu pamoja na mume wake walifanikiwa kuzaa watoto wawili, wa kike mmoja na wa kiume mmoja, na walio hai ni mtoto mmoja wa kike, wa kiume tayari ametutangulia mbele ya haki. Kanisa. Marehemu kabla hajaolewa alikuwa muumini wa kanisa la Free Methodist, na baada ya kuolewa alifuata kanisa la mume wake, kanisa la Naivera Church Apostolic. Magonjwa. Marehemu baada ya kujifungua mtoto huyo wa kiume aliyetutangulia mbele ya haki, ndipo alipoanza magonjwa. Na magonjwa yaliyomsumbua marehemu ni magonjwa ya masisi ambayo wengi tunaita mlambo, uliomshika kwenye mguu kwa muda wa mwezi mmoja. Na ilipofika siku ya Jumapili tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka huu 2025 kwenye mida ya saa 9 alfajiri, marehemu akaiaga dunia kwenye hospitali kuu ya hapa Nyarugusu. Siku za kuishi hapa duniani. Marehemu aliishi hapa duniani kwa muda wa miaka 18 na amemwacha mtoto mmoja wa kike. Kwa niaba ya familia ya Bashiminji tunamtakia mke wetu mapumziko mema na Mungu ailaze nafsi yake mahali patulivu. Amen.
Iwechi itumi mwachanga yonda yasoma na itumi mwamu yonda soma ijala au toba na chitenda sao ama mambo ya kwetu ile.
Bwana Yesu asifiwe. Tusikilizane kidogo. Kwa nyinyi ambao mlibarikiwa kuwa na kicheko kizuri, ni vizuri kucheka kwa sababu haujapata nafasi ya kusimama hapa mbele kutoa na wewe taarifa yoyote ile. Lakini inafikia nafasi unaambiwa hata kuomba Mungu kanisani wewe hauwezi. Kwa maana hiyo, tabia hiyo tuendelee nayo kwa sababu hapo mbele tutapata faida yake. Bwana atusaidie sana.
Wechi mirembe yaelelo yetu tomato ahano, tomato ahano kwa ayo ila mwaka wa mtu oja ngomboka yake ya ane os na wana bomoto ala wichira mtu toa elelo yetu ewe tomachi kule mtu mche enyosi ola klasi ya kwanza ploti ya atano. Toa elelo yawe tomachi kule mche enyosi klasi ya kwanza ploti ya atano ala mkonga la kanisa la Pefa ganumi wechi na hao iya toshendele miembe ya imwaka elelo tatuna yembe enyo hano na to elo elelo kwetu wechi myomo.
Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo kusanyiko, tafadhali sana tutulie, ili jambo hili la mtu kukosea kwa kinywa ni la kawaida kwa wote kabisa. Kila mmoja hapa ni shuhuda kwamba amewahi kuteleza kupitia nini? Ulimi wake. Kila mmoja wetu ni hivi, ni kama vile unamcheka mtu anayekufa wakati na wewe utafanya nini? Wewe unanicheka mimi kwa sababu naenda chooni tu, lakini na wewe unaenda wapi? Hata kama nitaenda chooni mara 10 na wewe unaenda chooni, kwa nini unicheke? Haya mambo lazima tuyakemee tu. Maandiko yanasema kwamba wote tunakosea. Kwa nini? Kwa kinywa au kwa ulimi.
Lazima tuyakemee. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukaribishe aliyeandaliwa na kijiji kwa ajili ya hotuba. Karibu mheshimiwa, na Mungu akutie nguvu.
Miwechi yo malolo. Ile nikambo itenda manga nambele iya itenda nimonde nikaribishe elombochi yane ya zone azotenda mamo mabili masatu. Karibu.
Nduka itabere mio. Kitabere malelo. Malelo longe. Sawa, nimeshukuru kupata nafasi ya kusema maneno mawili matatu hapa kwenye huu msiba. Kwanza, awali ya yote nipeleke pole sana kwenye kijiji cha JE kwa kufiwa na huyu dada. Pamoja na hayo, tuna masikitiko makubwa ndani ya zone hii ya tatu. Masikitiko makubwa makubwa kweli ya kutosha, kwa sababu tena tuna msiba mwingine kwenye kijiji cha HE. Mama mwingine amefariki leo, nafikiri mazishi yake yanawezekana yakawa kesho. Kwa hiyo hakuna mtu anaweza kusimamisha kifo au kupingana na kifo, hakuna. Kilichopanga Mungu hakuna mwanadamu ambaye anaweza akakipangua, hakuna. Benimi wechi malelo ronge. Lakini pamoja na hayo, mimi nimekuja na mawili tu hapa kuhusiana na taarifa kutoka kwa mkuu wa kambi, na hizo taarifa tuna haki ya kuzirusha kwa jamii, tuna haki.